Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, wageni wetu nani? Oh, mastaa wetu wamerudi bwana, waliokuwa Dubai, waliokuwa Dubai, mastaa wetu.
Paula na Kajala. Aise, mwezi kwani umeisha?
Eh? Mwezi haujaisha.
Aise, mbona watu wana si ndio hapo sasa kwa hiyo alifikiria kama tukisema mwezi mzima watu watashtuka sana.
Sasa kwani watudanganya?
Wasema ana pesa kiasi hiki huyu mama huyu. Sasa mbona tudanganya jamani? Unajua dhambi hizi.
Kuna zambi zingine ndogo ndogo.
Yaani afu tunaambiwa kwamba dhambi zote ni sawa.
Ni sawa.
Lakini yale tudanganya sasa, unajua watu wanachukua tu kwamba dhambi hadi ufanye kitu kikubwa. Hiyo hiyo tu kwa kusema kwamba utakaa mwezi mzima afu nakaa siku 4 unarudi, dhambi kubwa sana. Ni sana mtu aliyelipua soko zima watu wakafa.
Mtu mmoja alikuwa na comment sana kwa Together Online, anasema Kajala kule ile imeisha isha. Ameshatoka kwenye ile hoteli ambayo alikuwa anakaa. Nikasema jamani, ya kweli haya, kwa sababu sisi pia tuliletea taarifa wana Together, tukaambia PCK bwana amesema wale wamehama ile hoteli ambayo walifikia.
Yeah, toka PSK. Wameenda kijijini.
Mtu mmoja Together pia alikuwa anakomaa sana kwamba bwana wale wameshahama kwenye ile hoteli, wamehamia kwenye hoteli ambayo ni $5 za Kimarekani ambayo ni sawa na 10,000 kiboko.
Sasa watu wana mambo. Kwa maana gharama zilizidi.
Gharama ilizidi.
Inaonekana pesa waliokuwa nayo ile wenyewe tena, unajua wanawake bana wanapenda vitu vingi. Alafu ukienda nchi za watu unakuta kuna vitu vizuri vingi vingi vya kununua. Sema hii sina hii shilingi ngapi? Na hii mama na hii hapa. Sasa unajikuta hela wanatumia nyingi sana. Sasa unajikuta sasa mbona pesa inaisha?
Huenda walikuwa na pesa kweli ya kukaa pale mwezi mzima, lakini wakajikuta labda matumizi yale ya nje yamekuwa ni mengi sana makubwa kuliko matumizi ya ndani.
Imekuwa mengi sana. Ya kabisa, ndio maana wakajikuta pesa inaisha, wakawa wamerudi. Na wamerudi, kwa nini wamerudi kimya kimya?
Hapo sasa alafu wamejipiga na shungi nini
Wamejipiga ushungi, wamejitanda, yani hawaonekani sura zao.
hawaonekani.
Kwa maana yake walikuwa wanaogopa waandishi wa habari.
Yeah.
Kwa nini usingesema tupo njiani, upo kwenye ndege wasema haya tupo njiani sasa hivi tunaelekea Tanzania, watu wakawapokea. Sasa mnakuja umejitanda hivyo, au wanaogopa kwamba mwezi mzima halafu tuonekane tumekaa siku chache hivi turudi.
Hamna Ramadhani.
Mwezi Ramadhani. Kwamba
Ramadhani wamejistiri.
okay, huenda inawezekana ndio hivyo. Kwani wale ni Waislamu?
Hamna.
Sasa sio ungevaa tu nguo afu sura ukaacha ukaonyesha tu hata sura kwamba hao na kina
Wanaheshimu. Wanaheshimu mwezi mtukufu.
wakina Kajala nini. Kwa hiyo sasa hizi picha ambazo walikuwa wana post Insta story zile ilikuwa ni wako Bongo. Kwa sababu kama inaonekana sio kama wamefika leo, hao inaonekana kwa sababu asubuhi sana nakumbuka nilikwambia hicho kitu kwamba nilipita sehemu wakadai kwamba Kajala shaingia Bongo kitambo. Ile hizo Insta story ni zile video ambazo walikuwa nazo washachukua kule, ukaona kwa na post, wanafanya post wanatutemesha sisi kwamba wako wapi, bado wako Dubai, kumbe washaingia nchini. Kwa hiyo sasa zile video zile wanazoposti wanakuwa wanatushtua tena kwamba bado tunakula bado Dubai. Jamani, Bongo bana wana mambo, wana mambo mazito sana. Kwa
Kwenye mastori akaja akasema jamani, mama na mwana wamerudi kimya kimya. Kajala, si ulipost ukadai kwamba unakaa Dubai mwezi mzima? Mkataba umeisha au? Harmonize njoo waone wamerudi bwana.
watu wake wamerudi. Harmonize anaweza kaja akatoa hata ngoma ya kuwapiga dongo mwezi mzima, alafu mmekaa siku 5 si wiki moja mnarudi, manake mmechalala. Aliyokuwa amewapeleka kule yale imeisha, imebidi awaambie jamani mrudini kwanza nyumbani.
Maajabu ya dunia hapa, akaja akasema kwamba mfungwa mmoja raia wa Brazil alifahamika kwa jina la Rafael Valadao na wafungwa wenzake walichimba shimo kwa takriban miaka 5 kwa ajili ya kutoroka gerezani. Hii tuishaga waletea na Together yet. Anasema kwamba ilipofika siku ya kutoroka Rafaeli akanasa.
Kusikia.
Kwamba Rafaeli alinasa huku nusu ya mwili wake tayari ilikuwa nje, lakini nusu ilibaki mle ndani. Hakuweza kupita kabisa. Alijaribu kila liwezekanalo, lakini hakuweza kupita kwa sababu alikuwa amekwama. Hakukuwa na njia nyingine ya kujisaidia zaidi ya kupiga kelele na ili kuomba msaada. Ndipo walinzi wa gereza walikuwa karibu wakamsikia na kwenda kumsaidia kumtoa.
Okay.
Walimtoa, walimrudisha gerezani.
Anarudi gerezani.
Sasa kwamba sasa lindeni waume zenu jamani, maana hao watu wamerudi.
Jamani, jamani, kweli umefikia hatua ya kwanza kuwa watu mnawapa tahadhari kwamba Paula Kajala kaja atachukua mume wako.
Jamani.
Jamani, mbona Tanzania mpendani? Tupendani?
Alichukua mume wa Sara.
Na Boni Harmonize. Si Harmonize yeye mwenyewe ndo alimfuata.
Na ushahidi wa, anaweza kwamba na ushahidi wa nyimbo upo, kama unamjua mtaje.
Unalinda mume wako ana vigezo?
Vya kutoka na ana pesa. Kwa sababu kama
Unajua PCK anaishi huko Dubai wapi wapi sijui wapi, leo utamkuta huko Germany wapi, lakini PCK huyu Kajala sasa mimi nitoke na mtu wa hivyo.
Atanisaidia ni atanipa nini? Atanisaidia nini? Mtu mdogo.
Kwa hiyo unasema kwamba unalinda, unaweza kulinda mume wako kumbe unajichosha.
Haendani na Kajala. Kwa hiyo haina haja bana. Utani tu, lakini hapo sio hawamaanishi, sio kama alikuwa anamaanisha serious.
Umesema kwamba ndo kurudi wamevaa ninja. Mama Bogas kweli. Mnasema anajua mnasema mnajua ukweli. Mnasimaili hamjali kwamba hamjali kwamba mnasema mnajua ukweli na mnasimaili hamjali wala nini. So why mnavaa kininja?
Waandishi wa habari, si unajua wanatuogopa sisi.
Waandishi wa habari.
Wasije tukafika, vipi imekuwaje sasa? Ilikuwa kwa hiyo inabidi kwamba tukifika sasa nyumbani tujipange, mwanangu, twende kwa mama, kwa bibi yako, tukajenge, tufanyeje, tunaanzia wapi? Kama ni kwenda kufanya interview tutafanya, na kama hatutaki interview tutakaa kimya. Kwa sababu ukishaingia
Wewe unawashauri nini wafanye interview?
kwa sasa hivi naona hali imeshapoa, inabidi tuache nayo. Kama wenyewe wataona kama vile mambo bado watu wanatuattack sana, wanatuandama, wapige interview, sisi tutaenjoy.
Msema Aristotle. Enjoy.
Tuna enjoy.
Jana watu wanasema kwamba Juma Lokole anapewa gari, wewe Aristotle unabaki tu kuenjoy, kuenjoy.
Bosi, tajiri.
Aristotle. Sasa utapewa lini?
Ila matajiri wanalaa. Nimeona nanili Uchebe alikuwa anaenda kumshika mkono nani yule nani Freddy. Na Dr. Kumbuka akasema hapana, huwezi kumshika mkono hivyo hivyo. Akamwekea kitambaa. Yaani kile Freddy akafunika kitambaa, akasema gusa hapa juu kwenye kitambaa. Bosi ashike ovyo ovyo, akasema ya jamani, kwa na hela mwanangu ni la.
Na kweli akagusa kwenye kitambaa.
Ya, alishika kwenye kitambaa. Kama hutaki nenda. Dr. Kumbuka anamwambia kama unashindwa kushika kwenye kitambaa ondoka. Akasema jamani, mbona tu matajiri wanalaa hivi jamani? Hatari sana.
Wanalindwa na mlinzi ambaye hatujamwajiri.
Yaani hata hujamwajiri anaamua kukulinda tu yani hapo. Kwa hiyo enda Uchebe angeanganiza angepigwa hata mabanzi ali Dr. Kumbuka. Unamshika bosi, pigwa banzi. Kwa hiyo ni pesa hiyo. Tupo na Kajala Paula Kalimasolo amerudi Bongo.
Huyu hapa sasa kwamba huyu sasa alisema ana smile. Sasa ana smile amevaa hivyo wakati aliondoka kwa mbwembwe. Yaani hawapo okay hawa watu wanavyoonekana.
Wapo sawa, wana msongo wa mawazo nini. Maneno ya watu wa Tanzania wamewaandama mno. Nafikiri hata kama ni wewe, hata kama ni mimi.
Yeah.
Kwa jinsi ulivyoongea hivyo unakuwa unasema sasa Tanzania hali ikoje sasa hivi nikishafika.
Kweli.
Unajua zile sema hivi itakuwaje?
Kweli.
Kwa maana yake unakuwa unaishi kwa tahadhari, unakuwa unaogopa wewe mwenyewe.
Kweli. Weka comment yako hapo chini na sitopita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitoka tunapita nazo daily.